Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wakimwomba Mungu, kimsifu Mungu kwa nyimbo za sifa. Ghafla pakawa na tetemeko kuu, na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizulu, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Usijizulu, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Milango ikafunguka kwa uweza wake Mungu wetu.
Usijizulu, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Usijizulu, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Usijizulu, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Na wafungwa wote hawajakimbia, wote wako hapa.
Usijizulu, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Ni kweli tunapitia magumu mengi, hata tunafikiri Mungu hayupo. Huzuni nyingi zimetujaa kwa mabaya yale yaliyotuliza, lakini bado tunasema unastahili Bwana, unastahili kupewa sifa, hakuna kama wewe.
Unastahili kupewa sifa, hakuna kama wewe.
Yehova ile Mungu mpaji wetu, hakuna kama wewe.
Unastahili kupewa sifa, hakuna kama wewe.
Elohimu Mungu liye karibu, unastahili.
Unastahili kupewa sifa, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu liye juu ya vyote, unafanya upendalo.
Unastahili kupewa sifa, hakuna kama wewe.
Unastahili kupewa sifa, hakuna kama wewe.
Unastahili kupewa sifa, hakuna kama wewe.
Yehova ile Mungu mpaji wetu, hakuna kama wewe.